Wewe unaenda wapi? Hebu toka hapa. Wewe vipi? Angalia kwa mchafu. Hebu ondoka hapa.
Si amwache. Tumeona mpaka kaja hapa ana njaa, ndio maana amefika hapa.
Atakulaje mchafu kama hivi?
Mama, mpe chapati mbili au tatu.
Nimpe chapati mbili au tatu. Lakini machizi mnajua jinsi walivyo eh? Ukimzoesha kuja hapa huyu itakuwa shida baadaye. Njoo kae hapa mwana. Au pale.
Wacha kae hapo hapo.
Akae hapa hapa.
Mama, wacha kae.
Akaa hapo chini. Acha kujichekesha, unakula leo tu hapa. Hamna kurudi tena. Sasa yeye cheka cheka hapo baadaye urudi tena hapo usumbue sumbue wateja.
Sasa ndugu yangu, utawasaidia wangapi machizi kama hao?
Huyo ana njaa ndio maana akafika sehemu kama hizi. Asingekuwa na njaa asingefika hapa.
Wengine wanakuwa na njaa kweli, baadaye wanakuja kusumbua.
Sawa.
Sasa ndugu yangu sikiliza, unakula leo tu hapa. Hapa usinisumbue. Hawa wakikukaribisha karibisha kila wakati utakuwa unarudi hapa. Wana huruma wengine, wateja wengine hawana huruma. Wakija hapa kikuona wewe ndio basi tena hapa biashara hakuna. Sugua kwa nguvu. Sugua mkono utakate. Umeshatakata hapo? Mungu nisaidie. Kula ndugu yangu, lakini usirudi kila wakati hapa. Mwisho leo.
Umeona kufakamia alikuwa na njaa. Umeona?
Utawasaidia wangapi ndugu yangu?
Sikilize. Watu kama hao ukiwasaidia kwa Mwenyezi Mungu umepata kitu kikubwa sana. Kuliko akafika kama hapa afu hela unayo mfukoni ukamwacha akaondoka.
Ndugu yangu, mimi sikuelewi unajua.
Umeelewa kivipi?
Kwa nini wanangu tunatembea sehemu kibao sijawahi kuona kwa kupatikia machizi kama hivi? Imekuwaje leo?
Hatujakaa pamoja kula chakula kama hivi. Lakini ukiwa unakula chakula mimi afu na chizi anatokea, ungejua kama mimi sio kawaida yangu. Sio mwaji sana anavyokula. Yule alikuwa na njaa, ndio maana unamuona anakula kiasi kile.
Sema na bahati.
Tena angekuta mtu kama wewe. Anaenda makofi angekula.
Sasa hali kama ile. Jinsi alivyo. Ah, wasumbufu. Wakisha kuzoea tu. Kila akikuona lazima akufuate. Unaona vipi? Mimi tayari hanipendi. Wewe shamnulia anakupenda. Sasa akikuona sehemu, ndugu yangu kazi unayo.
Tu una hela yako mfukoni kumnunulia shilingi hata 2000 haifiki, una hela yako mfukoni. Unaenda kumpa mtu mwenye akili timamu.
Kula hapo na leo mwisho leo. Hamna kupita pita tena tena. Hapa nisikuone tena hapo, usiniharibie biashara yangu. Kuna wengine wana roho nzuri unaweza kupata msaada, wengine hapa nitahamisha wateja wote.
Unaenda kumpa mtu mwenye akili yake timamu, mlevi, unaenda kumnunulia pombe.
Kweli wanahitaji kusaidiwa.
Sikilizeni niwaambie, lile dili limeshatiki. Hivi ninavyowaambia, yule dada tayari ameshauza nyumba yake na hela iko ndani. Kazi kwenu tu.
Sia. Sisi mapema tu. Hatucheleweshi. Tunachukua tunapiga chetu, tunaweza tunaondoka.
Una uhakika mzigo uko ndani? Sio tunaenda pale tunakuta patupu.
Kama umeongea jambo la msingi kinoma. Yaani umeongea jambo la msingi kinoma. Sio tunaenda pale afa dakika za mwisho mzigo hamna. Jamaa sawa tutoelewa? Tutoelewana. Umeelewa? Wewe kama vipi? Tuwe makini. Uliomuuliza hilo swali la msingi sana. Ingia tuwe makini. Mzigo kweli upo. Sasa anataka kututania, anatuongelesha hapo, kwa mzigo hamna.
Sikiliza nikwambie, uhakika upo, mzigo uko ndani, nyinyi tu wenyewe.
Kama vivyo tutembee, tuende tukajiandae. Tukifika.
Pale sisi hatuulizi, chomoa panga kata mguu akizingua tunamaliza mchezo au vipi?
Tukutuku lina mafuta?
Oya, mule full tank. Full tank.
Full tank.
Si unajua chombo ya kazi?
Yeah.
Chombo haicheleweshi.
Yeah.
Ngai ngai, nganga nga msanga ile msanga mbelembe.
Basi mwanangu, isiwe shida.
Mguu kati, mguu singeli.
Karibu mume wangu. Nimekupikia chakula kizuri unachokipendaga kila siku.
Mume wako nani? Wewe chizi nini? Ila binadamu hawana huruma. Piskali kama hii inalogwa. Nimekula cha watu nini? Lakini mengine hayanihusu.
Toa hela. Umesikia?
Oya.
Toa.
Sitena siara kuna pesa, umesikia?
Toa pesa. Mtaondoka na shingo, sawa?
Sawa. Sitena siara. Sawa.
Umesikia? Mtaondoka na shingo. Toa pesa basi.
Basi na
Changamka basi. Oya chako.
Oya, toa hela hiyo. Wewe vipi unalialia nini? Oh. Mali ipo.
Mali ipo.
Eh.
Hakika basi.
Ndio.
Hela zangu ngombe masikio saizi.
Wewe njoo njoo njoo. Nini kinachokurudisha nyuma? Nini kinachokurudisha nyuma? Ina maana unafanya unajua, si ndio?
Shikamoo mzee.
Sitaki shikamo yako. Unamwamkia nani? Kama unaona mali kamwamkie baba yako. Nisikilize kijana. Nishakukataza zaidi ya mara tatu. Achana na binti yangu, unataka kunisikia. Sasa nisikilize. Hii mara ya mwisho nakuonya. Nikikuona tena nitatoa masikio yako. Umemfanya binti yangu kama mpumbavu. Atulii nyumbani kwa sababu ujinga wako. Kaa mbali na binti yangu.
Mzee, unaweza mimi nampenda sana. Na hata nikija kumuoa nitamthamini, nitamjali na nitajali pia hadi hisia zake mzee.
Mwanzo na mwisho leo hiyo kauli kuitoa mbele yangu. Wewe utaweza kumjali binti yangu wewe? Jinsi ulivyo utaweza kumjali binti yangu? Achana na binti yangu. Achana na binti yangu. Mjinga mmoja wewe.
Kimzee, mbona unapenda sana kunionea mimi? Kwa nini? Hisia zangu zimempenda mwanao mzee.
Kelele! Sitaki kusikia upumbavu wako. Acha upumbavu wako. Nitakuzibua wewe. Nitakuzibua. Pumbavu mmoja wewe. Sasa ole wako ni kusikia unaendelea maneno yako hayo. Jinsi ulivyo hivyo mpendi binti yangu. Iwe mwanzo na mwisho kusikia hiyo kauli kwangu. Wapendwa wapumbavu wenzio.
Sio mwanangu mimi. Jinga mmoja wewe. Na nitatoa masikio yako kuendelea na upumbavu wako huo. Hebu niondoke hapa. Pumbavu wewe. Nipishe wewe. Jinga wewe.
Kama ndazi. Tamu. Unataka naye tena? Kama unataka haya twende ukachukue. Twende.
Oe. Vipi mzigo uko wapi?
Wa mwanangu, pesa sina. Yaani hata sielewi pesa nimedondoshea wapi.
Mimi nimekaa tunasikiliza mnavyoongea. Unasema nini? Hela hauna? Sikiliza niwaambie. Swala la hela msiniambie aina ya kitu chochote. Mimi ninachohitaji ni hela. Nimewagaia kazi na kazi nimeshaifanya. Hapa ni hela tu.
Nisikilize Ashraf. Tumefanya kazi muda mrefu sana na unaniamini. Sijawahi kuangusha hata siku moja. Lakini kazi ulionipa hii sijaielewa, yani kama kuna mambo ya kishirikina majini majini, pesa tulipiga kweli kama kawaida, tumeondoka nayo. Lakini nashangaa ghafla tu pesa sioni wala panga silioni.
Oe. Kwani panga liko wapi?
Nakwambia sielewi kinachoendelea, ndio maana nataka kusubiri kwanza. Subiri kwanza. Bosi, mimi naomba uniambie ukweli.
Oe, sikia. Mimi sitaka pesa ujue. Wewe utajua na bosi wako. Wewe ndio umenitafuta mimi, tumepiga kazi. Unajua chombo natumia mafuta. Nimetia full tank sio kwambie. Mimi ugonjwa wako na ubegedu siuelewi. Mimi sitaka nini mkwanja? Mnilipe changu kila mtu angalie maisha yake. Umeelewa?
Nisikilize Joji. Nadhani unaniamini, si ndio?
Yeah.
Tumechukua pesa sawa. Na kuna sehemu tumesimama, si hatujasimama, ndio tumekuja hapa tumesimama. Umeona? Pesa zimepotea katika mazingira ya utata, hata mimi mwenyewe sielewi. Ndio maana nataka nimuulize bosi, hizi hela imekuwaje? Mbona kama kuna majini fulani hivi? Bosi,